Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Mjini FM pamoja na Fresh Media. Leo hii tupo bandarini jijini Zanzibar na tumekuja hapa katika mapokezi ya mareferees pamoja na viongozi mbalimbali wa soka, ambapo leo hii tumekuja kufanya mahojiano na referees wa kimataifa Yassir Siya, na tumekuja hapa kuweza kuongea naye mawili matatu kuhusiana na mchezo ambao alikuwa amechezesha huko kisiwani Pemba, ambapo kulikuwa na mchuano wa fainali ya Mapinduzi Cup, na hapo jana kuliweza kuchezwa mchezo wa Zanzibar Heroes dhidi ya Burkina Faso, ambapo Zanzibar Heroes alishinda bao 2-1 dhidi ya Burkina Faso. Kwa niaba ya watazamaji wa chaneli zetu Fresh Media pamoja na Mjini FM, wangependa kuweza kukutambua majina yako pamoja na wadhifa wako.
Naitwa Yassir Salum, refari wa kimataifa kutoka Zanzibar.
Tunakwenda moja kwa moja kwa kuanzia maswali yetu. Ikiwa jana ilichezwa fainali kati ya Zanzibar Hero dhidi ya Burkina Faso, je, wewe kama referee ambao ulikuwa katikati ya mchezo ule, ni ugumu gani ambao uliweza kuona katika mchezo wa jana?
Ugumu uliopatikana katika mchezo wa jana ni kwamba ile ilikuwa ni fainali na kulikuwa na zawadi ambazo zinagombaniwa, kulikuwa na bingwa wa mashindano ya Mapinduzi Cup, kwa hiyo lazima kutakuwa na ugumu. Lakini ugumu mkubwa ambao tumepitia sisi kama waamuzi ni kwamba kuna kauzalendo fulani wakati ile mechi inachezwa. Kuna taifa la nyumbani ambalo ni Zanzibar, ndio nchi yangu ambayo naishi, lakini pia kuna nchi nyingine ya Burkina Faso. Kwa hiyo kuna ule uzalendo fulani kwenye kuchezesha ile mechi. Huo ndio ugumu ambao ulipatikana katika mchezo wa jana.
Tukijia hapo hapo katika uzalendo wa mashabiki wa nchi zile tofauti tofauti, mfano Kenya, Burkina Faso na wengineo, walikuwa wanasema kwamba mareferees walikuwa wanapendelea nchi yao, yani Zanzibar. Je, kwa upande wako wewe kama referee, hilo jambo lina ukweli kwako?
Siwezi kusema chochote, lakini mimi sikushuhudia upendeleo ambao ulikuwa unasemewa. Mimi naona mechi zote zilikuwa zinaenda sawa.
Na tukija katika michezo mingine ambayo ukiachana na fainali, kuanzia Mapinduzi yanaanza mpaka kufikia fainali, wewe kama referee pale ambapo ulipokuwa ukichezesha michezo ile, ni mechi gani ambayo ilikuwa ni ngumu kwako na ilikuwa na changamoto dhidi yako?
Ni mechi ya jana ya fainali kati ya Burkina Faso versus Zanzibar. Hiyo ndio ilikuwa ni mechi ngumu katika mashindano kwa sababu ni fainali.
Kwa nini ilikuwa ni ngumu kwako?
Kwa sababu ilikuwa inatoa bingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka wa 2025. Lakini pia ni Burkina Faso tangia wamekuja kwenye mashindano walikuwa na timu mzuri na ya kutishia na ni wapambanaji. Na Zanzibar ni timu ambayo iko nyumbani na inataka kuonyesha mbele ya nchi yao na rais wao kwamba wanaweza kufanya kitu katika mashindano haya. Huo ndio ugumu wa hiyo mechi ilipokuwa.
Katika mchezo wa Zanzibar Heroes dhidi ya Kenya, tuliweza kuona katika kipindi cha pili, I think kitu kama hicho, kulitokea mzozano kati ya wachezaji na mareferees. Je, chanzo cha ugomvi ile ilikuwa ni kitu gani?
Sasa mimi sikumbuki kulikuwa na tukio la ugomvi kati ya marefari na timu ya Kenya. Mimi naona mechi ilienda sawa, yaliyotokea ni mambo ya kawaida tu katika mchezo.
Kama tulivyoweza kushuhudia majibu kutoka kwa referees Yassir Siya alivyoweza kutujibu dhidi ya michezo hiyo ambayo alikwenda kuchezesha huko jijini Pemba na kuweza kupata majibu hayo. Nikiripoti kutoka Fresh Media, ni mimi Sport Lady Jamila Ubwa.